Monduli oye! Pamoja na serikali kushiriki, lakini Malaigwanani wamefanya mchango mkubwa sana hadi kuleta hali ya utulivu. Nawashukuruni sana na nawapongezeni. Na kupitia kikao hichi niwashukuruni kwa pande zote mbili, kwa maana kata ya Lepurko na kata ya Selela. Sisi sote ambao tumeshiriki kwenye kikao hichi tunatamani amani iendelee kutawala katika wilaya yetu na vijiji vyetu. Kama mtu anataka kunibipu avunje amani. Mwenye masikio asikie, asiyekuwa na masikio asisikie, afu atakutana na mkono wa sheria. Nimeapa kutetea maslahi ya wananchi wote. Ninachotaka ni haki itendeke. Swala la amani sio mambo ya kubageni, ni lazima.
Nyinyi ni kitu kimoja, nyinyi ni ndugu moja. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa kuja kwenu, na tuna imani na nyinyi mliokuwepo hapa na viongozi mliokuwepo hapa kwamba hakuna jambo ambalo litaharibika likiwa linazungumzwa, na ndio utaratibu wa huku kwetu Monduli.
Ninaamini kwamba tuko tunazungumza na watu sahihi. Ukizungumza Selela, ukaizungumza Mbashi, maana yake hapa kuna uwakilishi wa kutosha. Tuko tayari kuhakikisha kwamba watu hawa ni wamoja. Pale ambako kutakuwa na changamoto, mahali pake pa kuweza kuyaweka hayo mambo bayana ni kwenye vikao vya faragha kama hizi, vikao vya viongozi. Tuweni wamoja, tuweni waungwana, tuweze kuwasikiliza viongozi wetu kwa hekima na busara ili tuweze kufikia lengo ambalo kimsingi ndilo tunalolihitaji.
Kinachotakiwa ni ule mpaka, zile ramani ili ziweze kuamua watu. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kinachoendelea kuleta mgogoro mpaka sasa wakati ramani zile zinafuatiliwa kupatikana ni ile swala la malisho, kwamba malisho tulifunga pande zote mbili zisiendelee kuchunga kule wakati taratibu za ramani zile zinafuatwa. Sasa wenzetu wameshindwa kutekeleza hilo. Sisi kama Selela tumetoa mifugo toka mwezi wa tatu, hakuna mifugo ya Selela kule inayechunga kule. Na kimsingi pori lile wakati tunakwenda kuchunga, tunachunga pamoja na wenzetu. Taratibu ni kwamba eneo likishakuwa linagombaniwa, ni pande zote mbili zinasimama, zinasitisha matumizi ya maeneo yale mpaka suluhu itakapopatikana.
Tunakuomba mkuu wa wilaya, kwa kuwa wewe ni mkuu wa wilaya wa tatu sasa hivi tunazungumza swala hili, tunakuomba swala hili liishe. Tukimaliza hii swala hili salama, tukaweka beacon, sisi nasi tutakuja kuongea kama Malaigwanani na kwa maridhiano, ng'ombe watakuwa anakula kwa pamoja. Kwa hiyo sisi kama Losimingori kuomba zile beacon yawekwe, tuishi na watu wetu salama bila shida.
Kwa hiyo maelekezo yangu ni hayo kama serikali. Nawatakia mchana mwema, kikao nimekifunga.